Sasa kutana na watu wanajua kuchimba, unaambiwa Freemason sio nguvu za giza.
Mm.
Walioko kwenye Freemason ni watu wenye knowledge kubwa sana.
Okay. They have knowledge.
Yes, yani wana knowledge kubwa sana ya kufikiria mbali. Ndio wanaambiwa sasa wale watu waliotengeneza ile temple ndo walianzisha, yani source ya Freemason ni from those engineers.
Okay. Mm. Ambao walitengeneza lile kanisa kipindi cha King Solomon.
Yes, hiyo temple, yes, kwa sababu walikuwa na knowledge kubwa ambayo hiyo temple kwa mfano ingekuwa mpaka sasa hivi si ipo, sijui haipo, I think
Mm-hmm. Si tunaambiwa liliharibiwa, then wakaja kujenga kitu kingine pale.
yes, yeah, sikumbuki ni nani, nimesahau.
Alijenga nani? Si ndio?
Yes, kwaona naambiwa wale watu knowledge yao ndo maengineer sasa hivi huenda hata bado hawajafikia that kind of knowledge.
Yeah. Kwamba yani sisi uwezo wetu ambao tulipo hapa sasa hivi inawezekana bado hatujafikia uwezo
Yes, hatujafikia that knowledge ya wale watu.
waliojenga hekalu la Suleiman.
Yes,
Wow.
kwao ndo watu ambao sasa ikatokea hilo jina sasa, japo sasa huwezi ukakuta Freemason kwenye Bible, ila wachambuzi sasa ndo wanaweza kukuchambulia ukaelewa direct.
Okay. So kinachomata kwa wale watu sio imani wala nini, ni ufahamu walionao.
Yeah, ukiangalia hata saini zao pale kwenye ile jicho kuna ruler, I don't know ruler, sijui kuna sijui bikari, sijui it's all about measurement.
Mhm. Ni vipimo tu.
Yeah.
Okay. Na kweli ni watu ambao wako competitive kwa sababu sijai kusikia mtu maskini maskini ameenda huko.
Yes, sasa unaona, yani I don't know, to make to I think kuna namna tunataka tutafute knowledge in detail sana uelewe watu, maana mtu kuambia Freemason anaweza akakuona like sijui wewe ni mwana wa giza sana.
Kinachomsaidia mtu ni knowledge. Yeah.
Ukuta it's a normal thing, ni watu tu ni kwamba wako na IQ ambayo hatuna. Kuna kitabu bwana, japo tutaanzisha mjadala mwingine hivi.
Mm. Yeah.
Kings kinaelezea, unamjua King Solomon?
Yeah, I have an idea.
Yeah, yeye ndo alitengeneza temple, na ile temple inaonekana ni temple ya kifahari,
Yeah. Sawa sawa.
of which by that time kulikuwa hamna that kind of technology.
Ya kujenga lile temple, hilo hekalu. Mm.
Yes, lakini unaambiwa hekalu lilikuwa limejaa dhahabu na nimesahau ile kitu ingine, dhahabu na kitu fulani kingine kinaendana na dhahabu.
Okay.
Yaani kwanza unapokanyaga, unakushika glasi unaoishika, kitu unachokalia is full gold. Haya.
Lakini kwa kipindi hicho ilikuwa sio kitu ambacho ni kirahisi.
Hmm?
Yeah. Walitumia tu maarifa mengi.
Yeah.
Sasa unahisi wameyapata wapi?
Kwa Mungu kuna pengine.
Kwa Mungu.
I think it is from devil.
Okay.
Yeah.
Hivi wanafanya vitu vibaya?
Maana watu wengi sana waliokuwa wamemzunguka Solomon ni watu fulani hivi yani.
Yeah.
Kwanza tuanze na Solomon mwenyewe.
Sawa. Ambaye kwa Kiswahili ndo Sulemani.
Alikuwa he was not Suleiman, yeah.
Yeah. Mm.
Ukimwangalia mwenyewe kwa kweli hata kama
Kabla tujaingia kwenye hii hapa, tulikuwa tunasema kwamba yani Suleimani alikuwa ni mtu wa show off. Si ndio?
yeah. Yeah, alikuwa na kale ka proud, yani
Yeah.
tu mimi nina mali and I know and you have to know.
Na alikuwa anafanya hivyo with yani kiukweli ukweli, yani alikuwa hatanii kwa sababu
Yani ni kiukweli.
yeah, nimeona hata hapo kwenye nafikiri sijui ni sura ya 7 hicho hicho kitabu, baada ya kumaliza kujenga hekalu wakafanya ibada, wakafanya nini, alifanya sherehe ya siku 14.
Unaona sasa sherehe gani hiyo?
14 days. Na Israeli imeandikwa kabisa, na Israeli wote wakafurahi kwa jinsi walivyoona wema wa Bwana.
Na nchi mbalimbali zilimletea sijui zawadi, yani ni vurugu.
Baada ya kujenga ile hekalu. So Mungu alikasirika.
Sijai kuona Mungu sana sana huwa alikuwa anakasirika kipindi anakaribisha mtu afu anamwonyesha, yani ile anampitia kila mahali.
Ah. Mhm.
Unajua ukitaka, yani ukimwonyesha mgeni kila kitu inakuwa rahisi kuagiza hata mtu kuja kukuibia. Kwa Mungu kile ndo kitu alikuwa hapendi.
Okay. Kwa hiyo at some point Mungu alimpunish.
Yaani yule alikuwa anatembeaga tu na niliuza baba yake nyota.
Lakini ni mtu ambaye alikuwa yuko vizuri.
Yuko vizuri kimali, kiukweli alikuwa blessed.
Yeah. By the way, ile point yako uliosema ya yani wale watu ambao walikuwa wako naye. I don't know, sijui kanuni ulipata wapi wazo la kusema kwamba inawezekana ndo these people today wanaojiita Freemason.
Yaani ukiangalia wafalme wote ni mfalme Solomon tu ambaye ufalme wake ulitambuka, yani ulitambulika kwa kishindo na kwa mali na kwa ujenzi ambao uko different.
Yeah. Mm.
Ndio maana watu walikuwa wanatoka mataifa mbalimbali kuja kushangaa. Ni ufalme wa King Solomon sana sana ndo umevuma sana kwenye New, I mean kwenye Old Testament. Na kwa nini ulivuma?
Oh yeah.
Ni kwa sababu ni mtu alikuwa na mali na vitu vyake vilikuwa vinajengwa in a perfect way, yani kitu kinajengwa kinajengwa kweli, na alikuwa hatumii yani workers wa pale Israel,
Okay. Mm. Okay.
yani yani anakusanya labda engineer mmoja anatoka Tanzania, mwingine anatoka sijui Marekani, mwingine sijui anatoka, yani watu wanakusanywa from nyiwe wa pale, mnakuwa tu ni day worker, wabeba matofali, wabeba mchanga, vitu kama hivyo.
Mpaka lengo hekalu la Mungu liwe zuri.
Yeah, yani ndio kitu alicholenga, lakini pia Mungu plani yake haikuwa lile jengo liwe vile,
Mm. What do you mean? Unamaanisha nini?
yani hakutaka jengo lake liwe la thamani kiasi kile.
Really?
Yes, nikisoma mstari nikikumbuka nitakwambia.
Mm.
Sikumbuki ni mstari gani ile inaonyesha kweli
Mungu alimpa description, yani alimpa jinsi ambayo anataka jengo lake liwe.
ramani ilikuwa inatumika, ramani ile ile ya tabernacle.
Mm.
Sasa huyu aliongeza njonjo za kutumia gold tu, yaani Mungu hakutaka kitu kiwe cha thamani cha kushtua watu, watu waje kushangaa like that.
Sawa sawa. Mm.
Alitaka tu nyumba itengenezwe na itengenezwe na Solomon, nyumba ambayo ni nyumba ya Mungu hivyo.
Mm.
Lakini hizo mbwembwe zote,
Lakini Suleiman yeye alikuwa ana mali nyingi.
hadi glasi ya kunywea maji ni gold. Eh?
Sasa si alikuwa anazo.
Wahudumu wa kuhudumia mle ndani Tanzania sijui ni eh?
Ya kwa sababu gani?
Haya.
Ngoja nikwambie, hata sasa hivi tunaambiwa ukienda kutoa nani sadaka kama unayo fanya nini? Toa.
It's okay, lakini hamna mahali pameandikwa Mungu alimwambia nyumba yake iwe vile.
Eh, eh. Ah, so alijiongeza sana.
Yaani nyumba ya ramani aliopewa nyumba ndio itakiwa iwe vile vile. Kwa hiyo ilikuwa ni
Eti ramani aliyopewa.
kulikuwa kuna ramani of course.
Eh, Mungu alimpa maelekezo kwamba weka hivi, weka hivi, weka hivi.
Yeah, ramani ilikuwepo, yani ya tabernacle ilikuwepo. Kwa hiyo wazee wa mji ule wanajua ramani ya tabernacle.
Mhm. Lakini sio idea aliyokuwa nayo Suleiman kichwani.
Yani Suleiman, yani kila kitu anaenda unmeasured, yani anapitiliza wake na ujenzi ni unaambiwa nyumba yake ya kuishi, kama nitakumbuka mstari, nyumba yake ya kuishi nahisi ilijengwa kama sio miaka 13 ni miaka 7
Ana exaggerate. Mm. Nyumba ya Mfalme Suleiman.
ya kuishi,
Okay.
alafu nyumba ya Mungu ilijengwa kama sio miaka 3
Wow.
ni miezi, kama sio miezi 11 ni labda haijafika miaka 3. Nahisi nyumba yake ndio ilijengwa miaka 7,
Yeah.
hekalu likajengwa miezi fulani hivi.
Wow. Ehe.
Yani alikuwa ni mtu wa extraordinary extra, yani kila kitu ni
Sasa Mungu hakufurahishwa sana na hizo mambo.
yani, ndio aliomba hekima na Mungu alipenda alivyoomba hekima, lakini hekima yake ilikuwa yani lo,
Mm. Ilipitiliza.
yani kweli jamani
Kwa hiyo alitikisa tikisa watu kipindi hicho.
kabisa, yani mpaka huyu queen alikuja, afu queen mwenyewe alikuja kichokozi, afu mi sijui kwa nini unakata tusome story, yani iko very tasteful.
Ya Queen wa Sheba. Hivi Sheba ni wapi? Ah, sawa tu. Twende kwenye story ya ni. Hivi Sheba ni wapi kwanza?
Queen of Sheba, sikumbuki bwana, ni mtu wa East East fulani hivi.
Mm. Ukumbuke ni wapi? Oh yeah, okay. Fine, fine. Mhm.
Tena kwenye story sasa.
Ah?
Tena kwenye story ya huyu malkia ambaye alimtembelea Sulemani kumchokoza.
Okay.